Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar, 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 Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukrata wa asila. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, fausikum wa nafsi bitaqwa Allah subhanahu. Waumini, ndugu zangu katika imani, wafuasi na wapenzi wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza ningependa baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu na kumtakia rehma kipenzi chetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na masahaba na wote waliofuata yale aliyokuja nayo, niwahusie na nafsi yangu tumche Mwenyezi Mungu. Hatutafanikiwa katika maisha mafupi haya ya duniani bila ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, nikimaanisha kwamba kujiepusha na yote aliyokataza Mwenyezi Mungu na kuyaendea yote yale aliyotuamrisha yeye Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini pia na kuidiriki Eid al-Fitri tukiwa na afya njema. Kuendelea kuwepo duniani tukiwa hai na afya njema si kwa sababu tuwajanja mno, bali ni huruma yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatuna budi kusema sote alhamdulillah. Waislamu, leo ni Idi, leo ni Idi, ni haki na wajibu wetu Waislamu kufurahi kwa pamoja bila kutoka katika misingi na mipaka aliyoiweka Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kumwasi Allah siku ya leo ni sawasawa na mtu alitengeneza juisi nzuri kabisa kisha akaweka kinyesi ndani yake. Yaani umetengeneza juisi nzuri, pashe, embe, Mwisho wa siku imekamilika kwa amua utie kinyesi. Basi ni sawasawa na siku ya leo, mmoja wetu atakapomwasi Mwenyezi Mungu atukinge tusimwasi. Ni maneno maarufu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, yoyote atakayemwasi Allah, atakayemwasi Mwenyezi Mungu siku ya Eid ni kama amemwasi Mwenyezi Mungu siku ile ya kuhesabiwa yaumul qiyama. Kwa tafsiri nzuri Waislamu, ni sawasawa na mtu ambaye ana kesi kali, ana kesi nzito katika mahakama yoyote ile duniani. Kesi inaendelea, kesi ile ambayo mwisho wake anaweza kuadhibiwa katikati ya kesi au kabla ya maamuzi, akaamua tena kufanya jambo zito, itakuwa ataadhibiwa adhabu juu ya adhabu. Kwa hivyo tunarudia kusema kwamba siku ya leo ni siku ya kufurahi, lakini tuwe katika misingi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, hakuna mfumo wote duniani wa maisha wenye utaratibu unaoendana na maumbile ya mwanadamu isipokuwa Uislamu peke yake. Ni Uislamu peke yake ndiyo ulioweka utaratibu na kanuni zinazolinda utu, haiba, shakhsia na furaha ya mwanadamu hadi anaingia kaburini. Ni Uislamu peke yake. Ni Uislamu pekee ndio ambao umemwandalia mwanadamu furaha pekee. Ataipata furaha hiyo baada ya kuondoka duniani. Moja katika njia zinazomwandaa mwanadamu kupata furaha hiyo ni ujio wa Ramadhani kama chuo cha kubadilisha tabia mbaya na kupandikiza tabia njema, ili mwanadamu huyu aliyekuwa akimwasi Mwenyezi Mungu apate msamaha wake, na yule ambaye aliyekuwa akimwabudu Mwenyezi Mungu vile inavyostahiki aendelee kupata radhi zake. Hivyo matarajio ya Waislamu watukufu ni kuuaga mwezi mtukufu wa Ramadhani na kubaki na ucha Mungu. Kwa lugha nyepesi ni kusema kwa heri Ramadhani, karibu cha Mungu. Ramadhani tunaiaga, lakini tunaukaribisha ucha Mungu ambao tutadumu nao katika miezi 11 iliyobakia. Bahati mbaya, wapo baadhi ya Waislamu leo hii ambao hugeuza matarajio na makusudio haya na kuyafanya mwisho waseme kwa heri Ramadhani, lakini pia kwa heri ucha Mungu. Waislamu, Muislamu aliyesalimika na fikra na moyo wake hatakiwi kurudi kwenye yaliyomchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kupata mabadiliko ya kitabia. Tuendeleze Waislamu ibada zote tulizokuwa tunazifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ilikuwa ni raha sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, misikiti inajaa. Ukisema naomba sadaka, watu wanatoa bila kutia aya wala hadithi, watu wanaleta iftari. Mayatima, vituo mbalimbali vilikuwa vinasaidiwa. Baada ya salatu subuhi hapo nakuta kila mtu amechukua masafa anasoma Qur'an.
Miongoni mwetu wako waliohitimisha khitma zaidi ya 2 au 3, kuwasaidia wanyonge, kuonea huruma wagonjwa wa mahospitalini na walioko majumbani. Pia tuendelee kujiweka mbali na maasi kama vile pombe, zinaa, kwenda kwenye fukwe ambazo waovu wanamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhulma, kuangalia yaliyo haramu na mengi mengineyo. Kulikuwa na nidhamu ya hali ya juu, nidhamu ya hali ya juu. Watu walikuwa wanaacha kula vilivyo halali, lakini kwa sababu Allah amewakataza, wakiwa katika hali ya siri, walikuwa watu hawali. Watu wote walikuwa na nidhamu, adhana inaadhiniwa, wote walikuwa naftari kwa pamoja. Yale yote tulikuwa tunafanya Waislamu katika mwezi wa Ramadhani, na saha zangu tudumu nayo katika miezi 11. Tuseme katika nafsi zetu kwa heri Ramadhani, huku tunalia, lakini tuseme karibu ucha Mungu. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisail muslimina fastaghfiruhu la'allakum tuflihun. Ningependa tututoe nasaha kwa wale wenye mamlaka ya nchi yetu, waliotutawalia mambo yetu, yani serikali. Na nasaha yangu kubwa kama kiongozi, kama imamu, itaenda kwa Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu, Mama Samia. Na Mheshimiwa Rais, naomba utambue kwa nyoyo za Watanzania zina imani na wewe na serikali yako kutoka na mwanzo mzuri wa kiuongozi ulioanzia. Kuna vibanda hivi vya vinavyoonyeshwa mechi za mipira na nini na movie wanaita, lakini siku ambayo rais anazungumza watu pia wanapenda sasa wasikilize khutba za Mheshimiwa Rais, jambo ambalo huko miaka ya nyuma halikuwepo. Kwa hivyo Watanzania, Mheshimiwa Rais, wana imani na wewe. Watanzania, Waislamu na wasiokuwa Waislamu wamekuwa na matarajio mema kwako, na kila mmoja analala na kuamka kwa amani. Kila mmoja anatamani kuona Tanzania yenye neema kiuchumi, amani na utulivu. Na kila mmoja anatamani kwa Tanzania yenye neema ya kiuchumi, amani na utulivu, na kila mmoja kupewa haki sawa na wenzake bila ubaguzi wa aina yoyote. Tunakuomba uiendeleze imani hii ya Watanzania wakiwemo Waislamu kwa kuwatazama mashehe ambao ni mwaka wa 8 sasa unakimbilia mwaka wa 9 wako gerezani na hawapati fursa ya kujumuika na familia zao. Miaka 8 kuelekea mwaka wa 9. Zipo juhudi njema zimeonekana kwa siku za hivi karibuni kwa kufutiwa makosa takriban 11 kuelekea kutendewa haki, lakini bado muhimili wa mahakama na vyombo vingine vya ulinzi na usalama inaonekana havijawa tayari kuwatendea haki mashehe hawa kwa sababu ya kusuasua kwao kunatupa wasiwasi sana sana. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, Utoe agizo la kushughulikiwa kesi hii. Kama wana hatia basi wahukumiwe kwa mujibu wa sheria. Inatuuma sana Waislamu, sana, inatuuma sana kwamba miaka 8 ndugu zetu wako mahakamani, wako magerezani, wako mahabusu. Inauma sana. Wale ni baba, wale ni waume, wale ni mababu. Wako ambao miongoni mwao wake zao wamejiua, wako ambao wamekufa kwa kuumwa kwa mafikra na kadhalika. Inatuuma sana. Sio kutuuma hilo tu, inatuuma kwamba hivi ni Waislamu peke yao katika nchi hii ambao wanatuhumiwa na kukamatwa kwa makosa ya kigaidi peke yao. Hili jambo, Mheshimiwa Rais, tuna imani sana na wewe, tunataraji kwamba utatoa agizo huku mwenyewe umelisimamia, haki itendeke, kama wana hatia wahukumiwe na kama hawana hatia waachiwe huru ili wajumuike na Watanzania wengine. Hatuna budi sote tumwombee dua rais wetu mpya. Mungu ampe uadilifu, Mungu ampe uadilifu, lakini pia amkinge na husda na vikwazo vyovyote ambavyo vitakwamisha juhudi ambazo amekusudia za kuleta nchi yetu iwe ya amani na neema ya uchumi. Waislamu, maneno mazuri, maneno mafupi ni bora katika khutba. Nisingependa kuzungumza mengi, ni kusisitiza ucha Mungu tuendelee kuwa nao, lakini pia tupendane, tuhurumiane, tusameheane, tusitukanane, tusifitinishane, tusidhulumu huyu kumdhulumu mwingine. Mapenzi tulionyesha yaendelee kuwepo, kuhurumiana, kuwahurumia mayatima, wanyonge. Asiwepo Muislamu yote sasa kuanzia leo baada ya Ramadhani kutoa matusi ya aina yoyote. Muda wote ni watu wa bashasha, ruhama bainahum, tuwe ni wakali kwa wasiokuwa Waislamu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atufutie madhambi yetu yote, atusamehe sisi na Waislamu wote, atusamehe sisi na wazazi wetu wote, atuingize katika pepo ya juu Firdausi pamoja na mtume na maswahaba. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill shirka al mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma man arada lana wal muslimina su'an fashil fi nufusihim wa dammir tadmira wa halkum jami'a wa qatluhum badada wa hasum adada wa la tuqadim ahada. Allahumma ansurna ala man zalamana wansurna ala man saharana wansurna ala man qatalana wansur mashaikhana fi sijni ya rabbal alamin. Allahumma akhrijhum min as-sijni salimin. Allahumma arzuqhum sabra. Allahumma arzuqhum nasra. Allahumma ashfina washfi marda al-muslimin. Allahumma ashfina marda al-muslimin. Allahumma hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma a'id Ramadan. Allahumma a'id Ramadan awam ba'da awam, sinin ba'da sinin, radina ghayra mutafarriqin, radina ya rabbal alamin, ya rabbal alamin, ya rabbal alamin. Allahumma inna na'udhu bika min al-barasi wal jununi wal judham wa min sayyi al-asqam. Allahumma inna na'udhu bika min al-barasi wal jununi wal judham wa min sayyi al-asqam. Allahumma inna na'udhu bika min al-barasi wal jununi wal judham wa min sayyi al-asqam. Allahumma irfa' 'anna al-ghalaa wal balaa wal amrad ma la yukfa 'anna ghayruk. Allahumma irfa' 'anna al-ghalaa wal balaa wal munkar wal jadba wal harba wal qata wa ta'na wa ta'una wal fitana ma dhahara minha ma batan min baladina hadha khassa wa min buldan al-muslimin al Qur'an innaka ala ma tasha qadir ya ni'mal mawla ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir bi rahmatika ya aziz ya ghafar. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Yote Eid Mubarak insha Allah.